Nitajitahidi tu. Siasa ndivyo zilivyo. Usifanye siasa ni vita. Hapana. Sio vita. Ni kutafuta tu kiongozi wetu wa chama kwa kushika bendera ya chama, twende tukafanye uchaguzi dhidi ya vyama vingine. CCM oye! Tupeni mgombea anayekubalika na jamii kwa sehemu kubwa. Tupeni namba 1, tupeni namba 2, namba mnawapanga kabisa kwa kadri mnavyoona nyinyi. Ili si tukisema lakini namba 1 huyu mbona muongo. Kitu kingine sambamba na hilo jambo, safari hii chama kinakemea kwa ukali sana matumizi ya rushwa katika uchaguzi. Hapo mtabanana sana. Na hivi tunavyozungumza hivi wako kazini. Wametumia njia gani kuwafikia huko? Mtajua wenyewe kipenga kitakapopuliza. Huyo mla rushwa, huyo mwingine ndio hovyo, amegawa pesa sijui mara ngapi. Watu wajua. Sababu nikipita humu hivi nikaja tu kama shushushu mdogo hivi sitakosa. Unaingia kwa gia tofauti tu. Nikienda kwa babu na Mwanza gia nyingine. Mwenyekiti vipi? Salama eh. Nakwenda kutembea tembea kidogo, natafuta kishamba, nataka kuanzisha shamba la miti. Basi wewe nenda, tukienda vijiji hivi. Kumbe wapi? Nipita tu kusalimu usije ukanigeuka. Nikienda huko sasa, ni kweli natafuta shamba la miti, lakini kila wakati niko kwenye kapombe, mara hapa, mara pale, mara kule, na sehemu za kanisani, hata kama siendani na kwenda. Ukitoka tu unaanza na mmoja, wa pili. Nilipita sehemu fulani bwana. Safari kwa kweli mambo ya maana wapo safari kuna mmoja ametoa vipesa huko kama shilingi 40,000 40. 40. Na huku nani tunamjua huko ametoa ngapi? Kwani huko amefika baba? Kumbe hajafika. Ma bado. Basi bwana. Lakini nadhani atafika tu. Huyo unaondoka, huyo unaondoka. Unaokota okota vya habari pale, unajua kumbe kazi hapa inakwenda kwa mstari. Huyu bwana huyu hata kiletewa jina likaja vizuri limefanya, lakini kama ni yule aliyekuwa anagawa 50,000 50,000 yule hafai. Utakuwa na mtihani huo kwa wagombea, lakini utakuwa na mtihani huo sisi wenyewe kama wanachama. Lengo ni kutaka viongozi msaidie chama kuondokana na fikra potofu kwamba huwezi ukashinda uchaguzi mpaka ugawe fedha. Hapana. Hapana, hatuwezi kwenda hivyo. Kwa safari rais kama mwenyekiti ameshaweka msimamo na tutakwenda nao. Kazi yetu ni kuarifuni tu kwamba hilo jambo linafanyiwa kazi, tuko hapa, wengine wapo, lakini nia ni kutaka hata yule ambaye hana hela, lakini kama vigezo ndani ya katiba na kanuni zetu, huyu mnamuona kabisa anaweza kufanya vizuri, tusimnyime tu kwa sababu hiyo. Mtakosa kiongozi mzuri, mkapata mwenye mapesa, lakini kwa sababu alitumia pesa, wewe mbane tu baadaye. Mzee, mbona uji huko? Sema wewe bwana, wewe kuja huko. Kwanza barabara zenyewe mbaya. Kwani umesahau kwamba nilitumia pesa bwana? La. Kumbe ulitununua. Sasa hii dharau hii ndio tunataka kuitoa. Usimdharau mpiga kura. Yeye ndiye anatusaidia kutupa kiongozi mzuri. Sasa kama pesa ndio suluhu, mwenyekiti keshasema kuleni hayo mapesa ya wenye mapesa, lakini ng'o, majina yao hayatarudi. Na safari mtaona ngumu zaidi. Sasa unaanza kutoa pesa, wewe una hakika jina lako ndio litarudi? Si bora ujikamue, baraguze baraguze hivi, ili kila wakimulika hivi wakute mambo yako safi. Mwamoto. Tena ninyi ndio tutawamulikia zaidi hapa. Hawa ndio tutakuwa tunawatafuta kwa jicho kali kweli kweli, ili tuhakikishe kwamba wakifanya vizuri kwenye eneo hilo, basi tumetoka vizuri. Vizuri sana. CCM oye! Jamani, tumesema vya kutosha. Nirejee Mwamoto kukushukuru kwa zawadi ya walemavu. Mimi ni mpenzi sana walemavu. Sana. Sana tu. Kwa hiyo hatua hiyo uliyofanya ni thawabu kwa Mwenyezi Mungu, lakini umewapa faraja sana. Sana. Unajua ukitaka kuona mtu amefurahia, wewe wasikilize tu alipopewa mic kuzungumza. Kwani kuna mtu alikumbuka kwamba alipata kahela? Kwake yeye tatizo ilikuwa ni nini? Natembea yule mama ulimwona. Yaani natembea na mpaka wakati wa mvua na kitu, yaani unaona kumbe alikuwa amebeba msalaba mkubwa.
Kabisa. Na ndio maana unaona pale kila kigeuka, Mungu akujalie sana, Mungu akujalie, kwa sababu umemtoa katika tatizo kubwa. Na ndio maana jambo hili zaidi ni kwa ajili ya baraka kwa Mwenyezi Mungu kuliko kusema kwamba nimewapa kitu lakini kitu hapana, wala usiende huko. Mungu ameona. Wamekaa miaka yote walemavu hivyo, hakuna aliyeshtuka kuwasaidia chochote. Kwa hiyo unapokuja kumtoa, sisi wenzako lazima tukuunge mkono na kutakia kila laheri, baraka za Mwenyezi Mungu kwa kitendo ulichofanya leo, na utakapomaliza mimi na hakika Mungu atakujalia kila la kitu katika maisha yako. Asanteni sana, Mungu awabariki. Tutakuja tena kuwaona kwa njia ya CCM oye! Chama chetu cha Mapinduzi chajenga nchi.
CCM oye! Tumebakiwa na mambo mafupi mawili. Tunaelekea kwenye uchaguzi, lakini nimeanza kaka hapa. Nimemtafuta sana katibu kata wa kata ya Igumu. Inaonekana huko mmesajili tawi, alafu inafika kura za maoni nasema wewe hata kura upigi kwa sababu haumo kwenye mfumo. Unajua madhara yake. Sasa Igumu inajulikana ina matawi 7, lakini kumbe matatu hayajasajiliwa, ambayo ni Mbata, Lugorofu na Viguru. Lakini haya matawi manake yana sifa zote, yana mwenyekiti, yana katibu, yana mwenezi, yana kamati ya siasa. Mwisho wa siku nawaambia hamruhusiwi kupiga kura. Watawaeleweni? Tunahitaji kutumia hekima sana. Tuliitisha